Hivi kile kipindi gani?
Kile kipindi cha watoto kile, lakini tunaona hakina maadili pale.
Naona hivi leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 11 leo.
Sasa ngoja mchukue mtoto.
Mtoto ile shule naiamini sana. Kilinjiko ni shule nzuri sana. Anaweza kaletwa hadi mlangoni. Unashangaa tu ni hapo kaletwa.
Hodi.
Asubiri nini kasikiza hodi.
Hodi. Asalamu alaykum mjomba.
Wa alaikum salaam. Vipi kijana? Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Jiongee na babako.
Sana.
Wa alaykum salaam baba.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri. Salama. Salama.
Vipi kuhusu shule?
Anaendelea vizuri.
Mwalimu?
Tosha, anafundisha vizuri.
Basi heri. Je, umetokeaje katika mtihani huu?
Safari hii nimetokea wa kwanza.
Na kila online nasikiaga mna swali.
Tunaamka usiku kiamu, tunahudhuria kila swala.
Haya, basi nenda akabadilishe nguo zako. Unaona Kilinjiko hiyo?
Naiona?
Nasikia mwanangu ana swali pia online, lakini tuachane nayo kwanza.
Sasa tuache na hayo. Sasa hivi nasikia njaa, mwambie Hafi atuletee chakula.
Afi
Labbaika baba.
abaika hiyo.
Ana mambo hayo. Jiko ile shehe.
Kilinjiko nzuri.
Sio wenzenu hapa, tuache tuweke jiko hii.
Pale katika meza jikoni kuna chakula, tunaomba tuletee.
Sawa.
Inaonekana mtoto ameenda ile shule.
Ile shule inaonekana ni nzuri sana, inamfundisha maadili.
Imenenepa lakini tuache na hayo.
Rahmanir Rahim.
Hapa leo tutakoma. Kila muda dua. Kasharudi huyo. Tutakoma, tutaisha. Usipo swali anakutana mkanda.
Tuache na hayo bwana.
Billahi barakatillah.
Nyingine hiyo.
Wazee wangu mnakosea.
Wewe kijana, tuna njaa zetu hapa.
Kashaanza.
Tunapokula chakula tunatakiwa tusome dua ya kula ambayo ni bismillahi wala barakatillah. Kama tuwezi hiyo tunaweza tukasema bismillahir rahmanir rahim.
Kaka unaona hayo? Utakoma leo. Tuendelee.
Bismillahirrahmanirrahim, nishasema.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shashiba.
Alladhi at'amana wa sakana wa ja'alna minal muslimin.
Nyingine hiyo.
Eti kaongeaje kwanza hapa? Mimi sijamuelewa ujue.
Amesoma dua. Muulize mwenyewe.
Hapo nasikia umesoma dua, umesoma dua gani kwanza?
Hiyo ni dua baada ya kula. Lakini kama unaona ni ndefu unaweza ukasema
Hiyo nyepesi tu, simple. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sasa naona tutaanza kukoma.
Tuache na hayo. Kwanza mimi nimechoka, sijui kapumzike.
Wacha na mimi niendelee zangu na kazi zangu.
baba,
Na mwanangu,
tuna leo nataka nikawasalimie marafiki zangu huko majirani.
na kuruhusu ila usije ukarudia ile siku zako za unazijua.
Rudi tena.
Ukirudi na kupiga hadi
Bismillah, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuba.
Dadi vipi?
Poa mwanangu.
Kwa Nini hapo?
Au sio?
Mbona umekaa wapi tena?
Kijiweni pale.
Ah, hapa wenzetu mwanangu.
Poa. Ushamsahau au? Basi buzi boy ya. Nini sasa kumbe ulikuwa umesahau. Mimi sikusahau yani. Basi twende kijiweni. Poa.
Ah, namjua mzee Katua mtoto wake huyo.
Namjua.
Siku hizi ana adabu kama nini? Siku zote nikutana naye hapa. Kashiba kama nini, ana adabu. Kwa mtoto shida kile.
Ah, sio yule anakuja. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Adabu zenyewe mnaziona?
Wameelewa hapo? Mimi sijaelewa yani. Sasa ukatoka wapi? Wewe ndio unasema mwenye adabu, ana adabu.
Ndio maana.
Ah, kumbe ndo huyo. Ashafika kijiweni hapa, hataki hizo salamu zake. Tumia mambo.
Tulia niwaambie kitu vijana wenzangu. Mambo ni salamu za kiume. Assalamu alaikum ni salamu ya Kiislamu ambapo anasikia Muislamu yoyote anatakiwa aitikie.
Nasikiliza mwanangu. Sasa mimi siku nasoma za kawaida, sasa hivi naifanya umeenda kilinjiko naifanya unajua mwenyewe. Alexa tukuelewi yani. Shasikia mwanangu. Wewe kwanza usitupotezee muda, wewe tembea tu. Pita baba.
Pita. Sawa, naondoka lakini
Ah, pita bwana. Unajua bwana, katika kijiji mimi ndio mvuvi mkubwa sana. Jana nimevua samaki wengi nikapata pesa.
Ah, wewe mvuvi gani wakati juzi uliangusha mtunge?
Ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya gani?
Nyie acheni ujinga, ongea kitu kama kilimo.
Ah, wewe ndio umeharibu kabisa.
Kabisa.
Mtu endelee kucheza, tunapoteza muda.
Astaghfirullah. Wazee wazima wamekaa wanacheza bao, wanapoteza muda, watumia maogoro.
Baba ndio mkuu hapa.
Lakini nikikumbuka hadithi moja Allah alayhi wasallam sema, ukiona mwovu basi uondoe kwa mkono wako, na kama huwezi uondoe kwa ulimi wako, na kama huwezi basi pia naweza nikaondoa kwa ulimi wangu. Salamu alaykum wazee wangu.
Hivi kijana anasema nini wewe?
Assalamu alaykum wazee wangu.
Kwani nyie vijana siku hizi nyie mkiona shule za mjini Islamic huko mnaanza kutuletea salamu zenu za kijingajinga. Salimia shikamoo, sisi ni wazee wako.
Samahani wazee wangu. Shikamoo. Assalamu alaykum ni bora kwa sababu assalamu alaykum imetajwa katika Qur'an. Na pia hii michezo mnayocheza, hii michezo ni haramu, michezo mibaya. Michezo ya lagha unapocheza, kwanza unapoteza muda. Cha pili ukicheza lazima mtadhulumiana, na mkidhulumiana kuna malipo yake.
Ah, wewe kijana tuambia nini kuhusu bao? Usitueleze kabisa hapa tumekuja wale wazee wetu wanacheza hapa. Hadi mwezi wa Ramadhani watu wanapoteza muda kwenye bao, wewe kijana nenda zako tu.
Sawa, naenda, lakini najua nyie ni wakubwa zangu, mnaweza mkatia maneno yangu maanani. Ngongo hodi.
Mbona kama nasikia hivi?
Mimi mwenyewe nasikia hapo nikaangalia.
Siacha mimi. Karibu karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu karibu.
Asante.
Toka hapo.
Salama.
Na shida gani hapa?
Nimekuja kusalimia.
Basi karibu.
Asante. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Ah, mtoto rafiki yangu vipi jambo? Uko sawa?
Jambo. Uko salama?
Ah, basi karibu kae.
Asante.
Za siku.
Salama.
Kwa siku nyingi sitakuwa na uko wapi?
Nipo huko Kilimanjaro sana Kilinjiko.
Ah, Kilinjiko na shule gani?
Kilinjiko shule fulani hivi. Nipo huko Kilimanjaro sana huko inafundisha maadili.
Mbona siku hizi umebadilika, sio kama zamani.
Lakini hebu tulia. Mjomba hapa lakini simuoni yule rafiki yangu yule.
Yupo ndani huko.
Ah, si unajua niko napita pita basi naombeni angalau hata maji.
Sawa. Alfaiz.
Ingia mzuri.
Alfaiz.
Huyu baba naye kashasi mambo yake. Kila siku nitaita tu mimi bwana. Anakera bwana.
Alfaiz, mletee maji mgeni huko.
Mbona usherifu mwingine mtumaji bwana? Unatuma tu mimi bwana. Kiacha tu nije. Ah. Masifa tu yani.
Baba kiaga tu mimi. Huyo mwingine Sharifu amhitaji, aniita tu mimi nikiamua sijui niende yani, sijui nisiende. Sijui nirudi. Acha tu niende lakini. Poa, shikamoo. Shikamoo mdingi. Poa. Mambo dogo, upo poa? Poa anko vipi? Unakaa kilezilezi tu siku zote hapa.
Alfaiz, nizamu gani hizo?
Nakaa tu eh. Nizamu ndo nini kwani?
Wewe unajua maana ya nizamu?
Sijui.
Unaniaibisha mwanangu.
Nakuaibisha na kwanza nampoteza time hapa. Mgeni gani ndo anataka maji huyo?
Mgeni wenyewe
Wewe kwanza ulikotoka kote huko. Kwa maji umeona hapa tu utakuwa maji hapa. Wewe hapa ndo kama hapa hapa. Hapa ndo kuna bahari hapo mpaka uje maji hapa. Sasa akwambiaje? Hii glasi shika hii. Ukija ukavunja, akwambia hapo utoki. Utoki hiyo glasi ukivunja mpaka nipe. Ah, mimi nenda zangu.
yaani mwanangu huyo hana adabu hata moja.
Hamna wana adabu nyuma. Ah, astaghfirullah.
Kila siku tunabubuzana kelele tu.
Mbona sielewi rafiki yangu amekuwaje? Mbona tabia yake ipo hivi?
Yaani unajua alikuwa anapiga hizo shule za kawaida hizo. Nilifikiria atabadilika, lakini ipo vile vile alibadiliki. Nikwambia umpeleke, unisikiliza. Ningelijua ningempeleka tokea mwanzo, lakini yaani huyu mtoto habadiliki.
Basi itabidi umpeleke shule ya bangu.
Ah, yaani nasikia mniongelea kuhusu kunipeleka shule. Mimi sitaki kwenda hiyo shule.
Hakuna, unaenda.
Ah, sawa nakuja. Eh.
Kesho unafunga mizigo yako Kilinjiko.
Ah, mimi sitaki kwenda.
Unaenda, nimekwambia unaenda.
Sitaki, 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 sitaki kabisa. Ah ah. Na utaona.
Utaona, unaenda.
Utaki. Usiambie, usinieleze mimi sitaki.
Basi bwana, kama kweli umedhamiria kumpeleka, mpigie simu babangu akuelekeze namna ya kumpeleka.
Yaani mwanangu usijali, mimi nampeleka huyo. Yaani tabia yake mbaya, kila ninapomwambia anisikii. Inabidi nisikilize ushauri wako.
Sawa bwana, lakini nataka niondoke, maana nimeaga nyumbani kuna muda fulani hivi nitarudi. Muda wenyewe ndio umefika.
Sawa. Sawa, msalimie baba yako huko.
Sawa.
Basi acha na mimi niende.
Bismillahi warajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sui. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam mwanangu, sharudi.
Eh, ndo nimerudi.
Ah, basi na mimi nipo hapa na fanya zangu kazi zangu.
Basi mimi naenda ndani kusoma Qur'an.
Hamna shida.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad.
Hafiz! Hafiz!
Hem, tulia. Mbona kama nasikia sauti ya baba hivi?
Hafiz! Njoo mara moja.
Unani tena baba?
Ah, kitu changu kinauma mwanangu, lakini mbona sielewi?
Ah, baba usijali, kuma ni ibada, vumilia, mwombe Mwenyezi Mungu. Subiri nene nikamwite mjomba.
Ah, ibada gani hizi na wewe?
Subiri nene nikamwite mjomba. Mjomba! Mjomba!
Nini kijana, nini?
Twende baba amezidiwa.
Nini? Umesema kwa mjinga anasumbua.
Twende, twende amezidiwa.
Amezidiwa.
Twende haraka.
Eh? Hebu ngoja tukuangalie. Ah, kijana, nilipomwangalia tu huyu karogwa, karogwa. Ile zote uko na usta.
Ah, hapana.
Sasa nikwambia hivi, ya kufanya tupeleke kwa mganga pale, anadini, wewe nisikilize. Mimi mtu mzima, ushasikia? Huyu mganga yule ana dini lake hilo, lakini kila ugonjwa. Sasa kufanya tumnyanyue tumpeleke.
Hapana, mjomba unakosea.
Wewe sasa kuona hapa nakubisha.
Unakosea, unakosea. Mjomba kaniletee maji tu. Unakosea mjomba.
Maji. Nashika maji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Baba basi jaribu kuinuka uweze kunywa maji. Jitahidi.
Wewe kijana, kumbuka hayo ni maji, sio dawa, maji tu hayo. Haya. Mwisho mwisho unataka kumnywisha maji atapona?
Jisikiaje?
Najisikia vizuri tu mwanangu.
Umejulia wapi mambo yote haya?
Haya nimefunza nilipokuwa shuleni.
Makweli kilinjiko shule bwana. Ni maji kweli inamponya mtu.
Haya ni maji, sio maji ya kawaida. Haya maji nimesomea maneno ya Allah.
Ndio maana nilikuwa sikuelewi hapa. Kwanza nianuse. Mbona kawaida?
Haya maji nimesomea maneno ya Allah, elewa mjomba.
Ah, sawa.
Basi hapa kinachobidi tunatakiwa si apumzike.
Lakini kaka naona mambo hayo. Kilinjiko hiyo. Sijui nikae naye hapa.
Halo.
Naongea na nani?
Naongea na mzee Kachua huko.
Ongea na mzee Kachua, naongea na mdogo wake.
Naombeni msaada, kakaangu anaumwa huko.
Nani?
Kakaangu.
Kwanza nyumba gani kwanza hiyo?
Nyumba jirani tu hapo karibu.
Kwa mzee Ankasa.
Eh.
Anaumwa nini?
Mama na kichwa.
Mimi kwanza nimwambie mzee Kachua. Mzee Kachua, mzee Kachua. Nasikia rafiki yako Ankasa anaumwa.
Anaumwa?
Anaumwa sijui.
Basi nenda na Alfaiz.
Haya bwana. Hafidh. Hafidh. We Hafidh we. Wewe nisikie.
Baika mjomba.
Sasa pale jirani kwa mzee Ankasa anaumwa. Sasa utakufanya ukamfanyia maajabu pale apone. Twende.
Sawa mjomba. Mjomba subiri.
Wewe na haraka, mgonjwa kule, kuna mgonjwa.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ama kweli kilinjiko hiyo.
Sweet.
Twende haraka. Hodi hodi.
Karibu.
Hapa ndo kwa mzee Ankasa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Alaikum salam, karibu karibu. Ingia ndani.
Sasa hapa hiki kimemsibu nini huyo? Kimemsibu nini huyo?
Wanaumwa.
Tupeleke hospitali au utakufanyia miujiza?
Nasikia kama sauti kuna watu wanaongea huko. Labda niingie.
Kaniletee maji.
Lete maji, kuna kitu atakufanyia huyu.
Nini? Wahi, mbona mdingi upo chali namna hii?
Wewe ndo mwanae huyo.
Uliza nini?
Hem, subiri kwanza. Ndugu yangu, nachotaka kukwambia uwe na imani ndugu yangu.
Imani ndo nini?
Uwe na imani ndugu yangu.
Imani ndo nini kwani?
Bwana huyu tushampoteza, tunatakiwa tu lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tumempoteza mbona tunamuona hapo?
Hapana, huyo alikushafariki.
Amefariki?
Da. Afariki.
Amefariki.
Da.
Usijali, kwenda subira. Kullu nafsin dhaqat bil maut, kila nafsi itaonja mauti.
Sawa tu.
Kwenda subira, usilie sana, kwenda subira.
Lakini sawa tu. Huyu mtu kutumia mbalimbali.
Jomba, kuwa na subira.
Du. Baba ndo kashakufa, wewe semaje?
Sema hivyo mimi naumia.
Unaona mimi siumii hata kidogo. Kwa sababu mimi siumii kwa sababu amekufa, mali zote za kwangu.
Sileta utopolo dogo.
Wangu mimi pesa zangu zote zile, wewe unataka uniambie nini sasa?
Kesho utaondoka hiyo.
Naondoka hapa kwako. Wakati wewe umeleta mimi nakuona hapa.
Kwa kakaangu hapa.
Basi mimi kwa babangu hapa. Na mimi ndio babangu, wewe rudi huko kwenu kijijini huko ulikotokea huko, hataki kuona.
Kesho utaondoka tu.
Naondoka vipi? Alafu niondoke kwenu hapa kwenu mpaka uniambie mimi. Hapa ndo kwetu na nabaki hapa. Ta kesho tukishamaliza mazishi pale. Tukishamaliza mazishi, funga virago vyako. Mbele.
Sawa, twende kwanza tukamstiri maiti. Kustiri ndo nini? Kumstiri tena hiyo.
Sawa, wanaongelea kidogo kidogo ili nipoe, sipoi, pati pesa. Ndio hivyo tena, pati pesa hata robo, hata harufu nusu.
Kama mnavyojua sasa huyu amekwishafariki na hatuwezi kufanya mazishi peke yetu. Ni basi watu waliokuwepo huko mtaani tuje tusaidiane.
Haya twende. Wewe nataka wazee pale. Ah, wapi mimi naelewana nao. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ngoja mbetikia salamu nye.
Salamu alaykum.
Salamu ndio nini wewe?
Yake. Salamu ya Kiislamu hiyo.
Sasa tujui maana yake bwana.
Basi tuacha haya.
Wasema ulichofuata hapa.
Pale kuna msiba, twende tukahudhurie sasa.
Na ndugu yangu kule amefariki, unatakiwa msiba.
Wanani wa msiba?
Mzee Kankasa kafa.
Mzee nani ukafariki?
Ankasa. Kule kwa mzee Ankasa kule. Sasa ni nani yake? Kaka yake. Basi twendeni. Basi.
Nini kimekukuta?
Tuache tu bwana. Rafiki yako mzee Ankasa kafariki.
Ati?
Rafiki yako mzee Ankasa kafariki.
Ah! Basi Mungu kamchukua, ndio hivyo tena rafiki yangu.
Yule kijana kaniambia hivi, hata subra. Leo utakuja kufa na wewe.
Amin.
Tuacha twende. Wakati natoka hapa aliniambia sijui usome dua. Sasa mimi sijui. Kwa tuseme tena. Bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Yeah.
Hamjambo, wamekushafika.
Umeshafika ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Kama mnavyojua hapa bwana kuna msiba, na msiba wote Kiislamu akiwa afanyiwe lazima ambayo ni kumwosha, kumvika sanda, kumswalia na kisha kumzika. Tutaanza na tukio la kwanza ambalo ni kumwosha. Waliokuwa tayari basi tuingie ndani tufanye hivyo.
Oya, hii, oya. Kuna uzito. Oya, mimi naenda kulala sasa hivi, sikia?
Nimesahau baadhi ya vitu. Nimeacha kete zangu mimi.
Bwana hata genge wazi.
Wanaenda haja kidogo.
Basi sisi tuliobakia tuingie ndani tuweze kufanya tukio hilo.
Ah, mwanangu mimi nakuaminia tu, sisi hatujui chochote hapa.
Tutaanza kumtilisha udhu maiti,
Wewe mzee, mbona taratibu ya kumpeleka mtoto kilinjiko hiyo? Mbona unajua mambo ya kuosha? Mzee, unajua mambo ya kuosha.
kisha tutamgeuza ubavu wa kulia, osha vizuri, tunamtia sabuni vizuri, kisha tunamgeuza ubavu wa kushoto. Tushamaliza tukio la kwanza ambalo ni kumwosha. Tukio la pili ni kumvika sanda. Tushamaliza tukio la pili kumvika sanda. Tukio la tatu litakuwa ni kumswalia. Tujiandae kwa ajili ya kumswalia maiti.
Hatujui namna kuswalia, tuswaliaje?
Huyo anaelezea.
Wa kike wa Kiislamu, imamu atakaa sawa kinyume chake. Na maiti wa kiume wa Kiislamu, imamu atakaa sawa mabega yake. Swala yetu hii itakuwa na takbira nne. Takbira ya kwanza ni kusoma Suratul Fatiha, takbira ya pili ni kumswalia Mtume, takbira ya tatu ni kumwombea dua maiti, na takbira ya nne ni kutoa salamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Mimi ndo kataa kusema. Useme mimi.
Allahu Akbar.
Mimi zote zangu pale. Piga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe niambia mimi piga. Piga mzee moja usalike.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa, shamaliza.
Washamaliza bwana, tuaje?
Ndugu zangu, tumeshamaliza hatua ya tatu, tunaenda kufanya hatua ya nne na ya mwisho ambayo ni kwenda kumzika maiti.
Twende kamsikia
Naunga mimi.
Wala, nani naunga wenzetu.
Kila tuwapeleke wanafunzi wetu, watoto wetu katika shule za maadili. Tukio la pili, funzo la pili, tusimdharau mtoto hata kama ni mdogo. Funzo la tatu, tuwe tunajipendekeza kwa Allah. Funzo la nne, tujiepushe na mambo ya uchawi na shirki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.